Yule mama anaomba dua, lakini mwisho yote anamwombea dua binti yake Bibi Mariam. Aliposema tayari nimemwita jina la Mariam, akamwombea dua yeye pamoja na kizazi chake kutokana na shaitani alolaaniwa. Na ndio maana Ibilisi alikuwa hana nafasi yoyote kupita kwa Mariam na mwanae Isa ibn Maryam. Bibi Mariam mama yake Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam amezaliwa, lakini baba yake akawa ameondoka, ametangulia mbele ya haki. Watu wakatafutana sasa, nani atamlee Bibi Mariam? Kila mmoja anataka amlee Mariam, lakini Mariam amepatikanaje? Mariam akiwa katika tumbo la mama yake bado hajazaliwa, mama yake kwa sababu ni mcha Mungu anaomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema rabbi inni nadhartu ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiu du'a. Ee Mola wangu, ujauzito mimi niliochukua, ya Rabbi, mimi nimeweka nadhiri nitakachokizaa basi nakiweka wakfu katika msikiti wako mtukufu wa Al-Aqsa. Yule mama kaweka nadhiri, amekuja kujifungua, anajifungua mtoto wa kike. Falamma wada'at qalat rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika minash shaitani rajim. Alipojifungua matarajio yake ajifungua mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume wakati wowote na muda wowote yupo ndani ya msikiti, anaruhusiwa kukaa ndani ya msikiti. Lakini mwanamke kuna muda unapofika katika hali yake kimwijilia ya kila mwezi anakatazwa kuingia msikitini. Sasa yule mama amejifungua mtoto wa kike, nadhiri yake ni kumweka mtoto wakfu katika msikiti au hudumie msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ananyanyua mikono anasema, ya Rabbi, nimejifungua mtoto wa kike. Mtoto wa kike sio sawa sawa na mtoto wa kiume. Mtoto wa kike kuna nyakati hatakiwi kuingia katika msikiti, hatakiwi kukaa ndani ya msikiti. Sasa inakuwaje ya Rabbi? Yule mama anaomba dua, lakini mwisho yote anamwombea dua binti yake Bibi Mariam. Aliposema tayari nimemwita jina la Mariam, akamwombea dua yeye pamoja na kizazi chake kutokana na shaitani alolaaniwa. Na ndio maana Ibilisi alikuwa hana nafasi yoyote kupita kwa Mariam na mwanae Isa ibn Maryam. Wanapiga kura baada ya kushindana, kura ikamwangukia Zakaria alayhi salatu wasalam amlee Bibi Mariam katika msikiti wa Al-Aqsa. Sasa maajabu aliyoyaona Zakaria kwa huyu mama, huyu binti, huyu Bibi Mariam akiwa mtoto mchanga, kullama dakhalaha Zakaria wajada indaha rizqa, kila alipokuwa anaingia Zakaria katika kile chumba alipomweka yule binti katika ule msikiti, anakuta riziki. Tena anakuta riziki kipindi cha kiangazi, anakuta matunda ya masika ama vyakula vya masika. Kipindi cha masika anakuta vyakula vya kiangazi, anakuta riziki. Amemfungia mwenyewe ufunguo, anatembea nao yeye mwenyewe, lakini akirudi hajaacha chochote. Akirudi anakutana na riziki. Anamuuliza, ya Maryam, anna laki hadha? Maryam, mimi nimeondoka hapa sijaweka chochote, haya hivi vitu vimetoka wapi? Zakaria anasema vile, sio kwamba anataraji Maryam amjibu, kwa sababu Maryam wakati ni mtoto mdogo, hajaanza kuongea, anajisemea tu, wewe mtoto, mimi nimeondoka sikuacha chochote, hivi vitu vinatoka wapi? Vyakula hivi vimetoka wapi? Bibi Maryam, mmoja katika waliozungumza wakiwa wachanga ni Maryam binti Imran, anasema innahu min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Hivi unavyoviona vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, from Allah. Kwa sababu gani? Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi, anamruzuku anayemtaka kumruzuku pasina hesabu ya aina yoyote. Ndio maana unavikuta hivi vitu. Sasa huyu ni binti tayari ushaanza kuonekana wema wake binti huyu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimjalia huyu binti hata alipobaleghe ile ada yake ya mwezi haikuonekana.
Kwa sababu mama yake aliweka nadhiri abaki msikitini au anautumikia msikiti. Msikiti huu ndio unachezewa na makufari laanatullahi alaihim. Wanaingia wanavyotaka, wanapiga mabomu wanavyotaka, wanapiga vifaru wanavyotaka. Lakini wanafanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu wanaitafuta riziki ya Allah, wanaitafuna riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, nguvu wanazipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pumzi wanazipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu hawana fikra, haya yote yanatokana na nani? Hawana fikra ya kulifikiria hili, ndio maana wanafanya haya wanayoyafanya. Laiti wangelifahamu kwanza ule msikiti una heshima gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasingelithubutu kufanya hayo wanayoyafanya. Sasa ndugu zetu Waislamu wanataabika, wanalia, vilio vyao, machozi yao yanakaukia katika miili yao tu, hakuna msaada wowote. Sasa sisi kama Waislamu hatuna uwezo wa kwenda kuwahami kwa nguvu zetu na kwa mali zetu, basi hata maombi tusiwaombee wenzetu. Siku ya Kiyama tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenzenu katika imani walipatwa na matatizo, ni hatua gani mlioichukua nyinyi wakati nyinyi mliishi tu starehe, mlikuwa hamna matatizo? Kipi, hatua ipi mlioichukua kwa ajili ya kuwatetea wenzenu? Wanapata nini? Wanapata matatizo. Hatuna uwezo wa kufika kule, basi hata mikono tushindwe kunyanyua kuwaombea wenzetu, hata kuchukia tushindwe kuchukia. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Mtume anasema yoyote kati yenu nyinyi akauona munkar, akauona uchukizo, ana uwezo wa kuondosha kwa mkono, basi auondoshe huo munkar kwa mkono wake. Pigana mpaka ule munkar umalizike. Hana uwezo wa kupigana, basi fabilisani, atumie ulimi aseme. Kuna watu wana uwezo wa kusema, lakini hata kusema wanashindwa kusema. Ameshindwa hata kusema, Mtume akasema fabiqalbi, basi akasirike moyoni. Lakini akasema hili la kukasirika, la kwanza la kutumia mkono wako kuondosha ule munkar umeshindwa, la kuongea umeshindwa, hata kuongea, hata kusema umeshindwa. Mtume akakwambia basi chukia katika moyo wako, lakini hili la kuchukia tu moyoni, maanake hakuna athari yoyote ambayo itakayoonekana. Afadhali useme, watu wataona midomo ya watu imekuwa mingi kweli, haya tunayofanya ni aibu kwanza kwetu sisi. Sasa ukichukia tu moyoni mwako hakuna athari yoyote. Mtume akasema wadhalika adhafu iman, hilo la kuchukia moyoni tu basi ni imani iliyokuwa dhaifu mno. Sisi tuwaombee wenzetu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru wa Palestina, tuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awanusuru Waislamu na Uislamu wenyewe wa Palestina. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ile sehemu, ile nyumba ni yake yeye. Kama aliihami Kaaba kutokana na yule mfalme aliyokusudia kwenda kuiangamiza Al-Kaaba, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo wa kuinusuru ila Al-Aqsa. Ni muda tu bado haujafika, lakini Mwenyezi Mungu uwezo huo anao. Ipo siku itafika, Mwenyezi Mungu ataleta nusura yake pale na watu watashangaa. Majuzi juzi hapa tulimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kuikomboa Makka baada ya kufukuzwa, kukimbizwa nyumbani kwake alikozaliwa, ameenda uhamishoni Madina. Lakini ule muda ulipofika, Mwenyezi Mungu akaamua huu ndio muda sasa wa kwenda kuikomboa nini? Kwenda kuikomboa Maka. Akatoka pale Madina na askari wenye vishindo, askari wenye nguvu, kwenda kuifatihi Maka, na ikafunguliwa Maka, ikakombolewa Maka. Ipo siku haki itasimama pale Palestina, wataukomboa ule mji mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, tuwahurumie Waislamu wenzetu. Kuna baadhi ya watu wanalishangilia lile, wanawaunga mkono wale wa Israeli, na mara nyingi makufari. Lakini hao hao makufari hao wao wanajinasibu ni masihiyina, ni wafuasi wa Masihi, ni wafuasi wa Yesu ama wa Isa mwana wa Maryam, lakini hawakumbuki Isa kazaliwa wapi, hawakumbuki mama yake Isa kazaliwa wapi. Pale alipozaliwa mama yake Isa na akamzaa Isa, wanaomfuata wao, ndipo mahala ambapo wanadhulumiwa.
Hili hawana habari nalo, wanafurahia tu. Laiti Mariam angelikuwepo leo hii, angepigana ahakikisha pale mahala panakomboka. Laiti Nabiullah Isa mwana wa Maryam angelikuwepo leo hii, angepigana jihadi aikomboe, apakomboe pale mahala alipozaliwa, kwa sababu ndio mji wake. Kwa nini kunapigwa?